I, Peter Oganga Mangiti.
Makatibu 26 wa wizara walioteuliwa na Rais Kenyatta kuhudumu katika serikali ya Jubilee waliapishwa katika ikulu ya Nairobi.
Being called upon to exercise the functions of a principal secretary.
Waliteuliwa baada ya kupekuliwa na kamati mbalimbali za bunge na uteuzi wao kuidhinishwa na bunge. Na kama makatibu wakuu katika wizara 18 zilizobuniwa na Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto, swala la uadilifu katika matumizi ya rasilimali za umma lilipewa kipaumbele.
We must therefore institute immediate measures to seal all corruption loopholes and ensure that maximum value is derived from every tax shilling for the benefit of our people.
Na hapa swala la matumizi ya fedha katika serikali za magatuzi likachipuza. Kaunti mbalimbali ziko katika harakati za kuandaa na kupitisha bajeti, na imebainika kuwa baadhi ya kaunti zimetenga kiasi kikubwa cha fedha kwa miradi ambayo haina umuhimu mkubwa. Kwa mfano, katika kaunti ya Bungoma, katika bajeti yake iliyopitishwa hapo jana, shilingi milioni 55 zimetengewa burudani na starehe katika ofisi ya gavana, swala ambalo liliibua hisia si haba.
I take this opportunity to also urge all citizens of our nation to pay and to monitor and to pay close attention to the use of finances, not just of the national government, but also of the devolved governments. We must do all we can to ensure that corruption is not devolved, for were this to happen, the prospects for the development of our country will indeed be very bleak.
Kenyatta aliwataka mawaziri na makatibu wao wafanye kazi bega kwa bega ili kufanikisha malengo ya serikali, huku akiwatahadharisha walio na mazoea ya kulaza damu. Mawaziri na makatibu wao pamoja na maafisa wengine wakuu serikalini wanatarajiwa kushiriki katika warsha maalum katika muda wa majuma mawili yajayo ili kuweka mikakati ya utendakazi katika serikali. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.